Mara nyingi ZUCHU amekuwa akipitia wakati mgumu sana pale ndani ya WCB, na kwa mujibu wa watu waliofanya utafiti inasemekana kwamba kuna siri moja tu nzito ambayo ndiyo ambayo imekuwa ikimfanya ZUCHU akawa ni mtu fulani hivi ambaye hana furaha. Kumbuka mara nyingi zaidi changamoto ambayo ZUCHU amekuwa akipitia ya kutengwa ama kusemwa na ndugu zake na Diamond Platnumz, mara nyingi ni ile wakati ambao imekuwa zikizuka tetesi za kwamba ZUCHU ni mjamzito. Sasa kuna siri kubwa sana ambayo inaelezea kuhusiana na sharti ambalo inasemekana ZUCHU alipewa. Sio alipewa na nguvu za giza au watu wa nguvu za giza, bali alipewa na watu wake na karibu na Diamond Platnumz, akiwepo mama yake na Diamond pamoja na dada yake na Diamond kwa maana ya Esma Platnumz. Sasa hilo sharti ndilo ambalo limekuwa likimtafuna sana ZUCHU mpaka leo hii, na inasemekana ndicho kitu ambacho kinamnyima amani kwa kiasi kikubwa sana, ingawaje kutoka kwake WCB kwa sababu tu hiyo ambayo wazazi wake na Diamond pamoja na ndugu zake na Diamond wameweza kumpa kama sharti, anaona ni ngumu zaidi kwa sababu ataharibu karia yake moja kwa moja. Sasa before sijakupa hii update kuhusiana na hili sharti ambalo inasemekana ZUCHU ndilo ambalo linamtafuna pale WCB, basi naomba nikukumbushe muda wangu kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi ni wewe kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili usiweze kupitwa na video zijazo. Kwa hiyo tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues mimi nakuwa nakuletea hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida tunafahamu imekuwa ni muda mrefu sana ZUCHU yuko pale ndani ya WCB, lakini katika muda wote ambao yuko pale mara nyingi amekuwa akionyesha tabasamu, mara nyingi sometimes amekuwa akionekana yuko disappointed, lakini wengi tumekuwa tukichukulia kwamba Diamond amekuwa ni kikwazo na chanzo cha yale ambayo anapitia ZUCHU. Lakini kwa nini mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba licha kwamba unaona ZUCHU yuko disappointed, lakini muda mfupi baadaye unaona akiwa ana celebrate na Diamond Platnumz? Haimaanishi kwamba ZUCHU na Diamond huwaga hawakosani, wanakosana sana tu, lakini moja ya watu ambao wako against kabisa na ZUCHU, yani wako tofauti kabisa na ZUCHU ni Esma Platnumz pamoja na mama yake na Diamond Platnumz, ambao hawa walishaonyesha dhahiri na wazi kabisa kwamba hawajai kumkubali kabisa ZUCHU, na ndio maana mara nyingi alikuwa anatengeneza hata namna ya kumleta yule mpenzi wake na Diamond wa Kenya kwa maana Tanasha Donna kwamba aweze kuja katika kipindi ambacho ZUCHU yupo, ili mwisho wa siku kujaribu kutafuta namna ya kuweza kutengeneza mazingira ya ZUCHU kuweza kuumia. Sasa moja ya kitu kikubwa ambacho ZUCHU alipewa kama sharti kubwa na alipewa kama onyo ni onyo la yeye kutokumzalia Diamond Platnumz. Hili ni onyo ambalo alipewa na mama yake na Diamond pamoja na Esma Platnumz. Kwa nini alipewa onyo hili? Kwanza kabisa tunafahamu watoto wa Zari wanapendwa sana pale WCB, wanapendwa sana na mama Dangote pamoja na ndugu zake na Diamond. Ukiangalia mtoto wa huyu Tanasha Donna anapendwa sana na mama yake na Diamond, anapendwa sana na Esma, anapendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa upande wa ZUCHU, kwa kuwa mama yake na Diamond hakuwa amebless kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na ZUCHU, sasa alikuja kusema kwamba kama ikitokea ZUCHU akamzalia mtoto Diamond Platnumz, basi atambue kabisa kwamba huyo mtoto hatopendwa kama wanavyopendwa watoto wenzake, kwa maana wao hawako tayari kwanza kumuona ZUCHU akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama yeye anang'ang'ania kuwa kwenye mahusiano na Diamond, basi it means awe tayari kuhakikisha kwamba anafata masharti hayo aliyopewa, adate na Diamond, lakini kumzalia Diamond iwe no. Sasa hili limekuwa zito zaidi na linamfunga ZUCHU kwa sababu yeye ni mwanamke and of course anaona wanawake wenzake furaha ya ndoa ni watoto. Kwa upande wake yeye anaogopa akimzalia Diamond Platnumz kitu inaweza kuwa kama hivyo. Sasa itakuwaje kwaje? Maybe anawaza afanye nini, lakini imekuwa ngumu zaidi kwa upande wake. I don't know kama Diamond pia naye yuko kwenye list ya kusupport hicho ambacho wazazi wake waliweza kusema, au yeye yuko kwa upande wake na maamuzi yake tofauti, lakini mama ni mama, tayari alishasema hivyo. Maybe kuna kitu ambacho aliweza kukiona. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho anakipitia ZUCHU pale? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.